Wake ambaye alishindana naye mwaka jana, Bwana Trump, yeye yupo Japani.
Nimeona anafanya ziara ya Japani na ziara ambayo inaenda mpaka aje akutane na rais wa China.
Japan. Rais Xi Jinping. Sasa Japani na Marekani wana historia vile vile. Tunakumbuka mwaka 1945 ambapo Japani ilipigwa bomu la nyuklia Hiroshima na Nagasaki. Imepita miaka 80 mpaka sasa hivi tangu Japani ipigwe bomu. Na of course huko nyuma kulikuwa kuna hizo jitihada za haya mataifa makubwa, nani anaweza kuwa na bomu la kwanza nyuklia. Wamarekani wao wakapiga Hiroshima na Nagasaki, ikawapelekea washindani wao Urusi. Kwa sababu kipindi kile rais alikuwa nafikiri ni Joseph Stalin. Akasema kama watu wanamiliki nyuklia, sisi lazima tuweze kujipanga. Kwa hiyo baada ya Japani kupigwa bomu, hawa Warusi wakaingia field kwamba jamani, wenzetu washatengeneza bomu na sisi lazima tuweze kujipanga, tuweze kuwa na bomu la nyuklia. Na wao miaka michache baadaye wakatengeneza Intercontinental Ballistic Missile. Ndio hapo sasa unaanza kuishuhudia ile tunasema vita baridi, Cold War, ambayo ilikuwa ni vita ambayo inapelekea tension kubwa kati ya mataifa makubwa kwenye kuzalisha silaha za nyuklia, ambayo sasa ukiitazama sasa hivi nayo imerudi sasa hivi. Kuna uzalishaji mkubwa sana wa silaha za nyuklia duniani. North Korea, Urusi, umeona juzi Putin ametest kabisa mitambo ya nyuklia. Tumeona kwa mfano China nao wana nyuklia. Kwa hiyo kuna hiyo mtikisiko mkubwa sana wa nyuklia. Sasa hizi ukiangalia hii ziara ya Trump nao ni ziara ya kimkakati. Anaenda Japani, anaenda kukutana na mfalme wa Japani. Ataenda mpaka kwa Rais Xi Jinping. Sasa ziara ambayo inasubiriwa ni kati ya Rais Xi Jinping na Rais Trump, kwa sababu ni mataifa ambayo yanaongoza uchumi wa kimataifa. Kwa pamoja watu wanamiliki uchumi wa dunia takriban 60% ukitazama Marekani na China. Hivyo vile ni watu ambao wanaamua siasa za kimataifa.
China.
China yeye amekuwa very smart, amekuwa akitumia misaada. Yeye silaha yake yaamini kune kuinterfere siasa za ndani. Yaani wewe kama unaamini kuna udikteta, wewe amini, unaamini kuna demokrasia, wewe amini. Mimi nataka tufanye biashara. Lakini Wamarekani sasa wao wamekuwa wakiwachagulia watu nini ya kufanya. Kwamba wewe bwana amini ili upate misaada yetu lazima ufungue, lazima uamini kuna haki za binadamu, demokrasia, uhuru. Lakini China hapana. Yaani wewe kwa mfano kule Sudani wewe unaamini si kuna nini, sisi tunakupa msaada. Wewe si upo wapi unaamini kuna nini, tunakupa nini? Msaada.
Sare.
Sasa Trump vile ana hofu dhidi ya nguvu za China. Na ndio maana hata kule kampeni zake anasema jamani, huyu Biden ameifanya Marekani anaisababisha China kuchukua nafasi yetu ya ushawishi wa kimataifa. Sasa amepeleka vikwazo vikubwa sana kwa nchi ya China. Na China nao nasema kwamba sisi tupo tayari kuishi bila hata utegemezi wenu. Na juzi China wametangaza kwamba wao sio taifa ambalo linaendelea tena. Jamaa ulisikia hiyo? Yaani China wao wamesema wao sio taifa ambalo linaendelea, kwa sababu mwanzo walisema China ndio ni mojawapo ya mataifa ambayo yanaendelea.
Taifa yanayoendelea.
Kwa hiyo juzi wasema hapana, wao washatoka, wao sio maskini, wao sio taifa ambalo linaendelea, wao wapo katika nchi ambayo ni first world country.
Washafika. Washafika.
Nchi ambazo zimefanikiwa katika uchumi. Na mtu ambaye anatajwa zaidi ni Rais Xi Jinping, amewasaidia sana wa China kuweza kuwa wakubwa. Sasa Trump sasa ukiangalia kwa washindani wake wa dunia, Trump ana miaka hii mitatu mpaka 2028.
Mitatu.
Hana muda tena wa kugombea urais. Katiba yao inasema ni vipindi viwili vya kiuongozi.
Ndio kashamaliza.
Kashamaliza. Ukiacha kuna historia alikuwa anaitwa rais wa Marekani Frank Delano Roosevelt, yeye aliongoza kwa vipindi hivi vitatu.
Tatu.
Na kwa sababu kipindi kile mwaka 1929 mpaka 31 kulikuwa kuna Great Economic Depression. Kwa hiyo wakampa muda kwa lengo aweze kuitoa Marekani katika mzozo mkubwa wa kiuchumi. Sasa ukimwangalia Xi Jinping ni rais wa maisha. Nani Putin atakuwa kiongozi mpaka mwaka 2036. Kim Jong Un ni rais ambaye hatujui atatoka lini kule North Korea. Hawa ndio washindani wake katika siasa za ulimwengu. Sasa yeye muda ambao ana vitu vingi vya kufanya, lakini hana nini? Ana muda. Lakini wenzake hawa wana vitu vingi vya kufanya, lakini pia wana muda, kwa sababu tunakubaliana kwamba uongozi unahitaji time ili uweze kufikia au kufanikisha maslahi ambayo kama kiongozi unayataka. Sasa anaongoza nchi ambayo inaamini kuna vipindi vya kufanya succession plan. Hauna muda wetu wa kusema kwamba utakuwa rais wa maisha kama China, kwa sababu wao China waliamua bwana Xi Jinping bwana ameweza kuwatoa kule maskini watu milioni 300. Kwa nini tumtoe madarakani aendelee kuishi?
Putin juzi katiba imebadilishwa, atakuwa rais mpaka mwaka 2036 na kuna room ya kuwa rais mpaka rais wa maisha. Of course unaweza kutazama umri, miaka 74 ni umri ambao ni mkubwa zaidi. Xi Jinping naye kutazama miaka 75 ni umri mkubwa zaidi. Lakini wenzao sasa kutazama kwa mataifa yao wamekuwa wana kipindi kikubwa cha kuweza kutengeneza siasa za kidunia. Sasa kuna jarida la The Economics limetoa tafiti inasema hivi, duniani sasa hivi kuna viongozi wawili, kuna bato mbili kubwa. Kuna watu ambao wanaamini kuna demokrasia na kuna watu ambao wanaamini katika authoritarian. Yaani kuna viongozi ambao wanaamini katika siasa za kidemokrasia na kuna viongozi ambao wanaamini kuna siasa za mabavu au za nguvu. Sasa wame category. Kuna hawa wakina Xi Jinping, wakina Putin, wakina North Korea Kim Jong Un na wakina kule Ayatollah kule Iran, wakina Alexander Lukashenko, wakina Maduro. Hawa ni authoritarian. Alafu na hawa wakina Meloni, wakina Trump, wakina Keir Starmer, sawa, wakina Emmanuel Macron, hawa ni wa demokrasia. Sasa hawa ukitazama kwa mfano China wanaamini kwamba demokrasia ni kuwafanya watu waweze kuwa matajiri. Demokrasia watu wafanikiwe.
Demokrasia kufanya tuwe matajiri.
Kama watu wana shida afu hiyo demokrasia haifanikiwi, ina maana gani? Kwa hiyo demokrasia ya China lazima watu waweze kuwa matajiri. Lazima watu waweze kufanikiwa. Kwa dhana demokrasia nayo inakutazama ina utata. Unaizungumza demokrasia kwa nani na upo kuna mazingira yapi?
Kwa wakati gani?
Hawa wanaamini kwamba demokrasia ni kubadilishana vipindi vya kiongozi, mataifa kwa mfano ya Marekani, mataifa kwa mfano ya Uingereza, Ufaransa kwa mfano.
Faransa.
Lakini hawa wakina Putin, huyu Putin, sisi Urusi tulisambaratika mwaka 91. Ilikuwa ni nchi ambayo hoe hai. Leo hii Urusi imerudi kwenye siasa za kidunia. Kwa demokrasia wanaamini kuna Putin kujenga taifa la Urusi. Aya, Kim Jong Un kiongozi kijana anayechukua Korea Kaskazini anafanya kuwa nuclear power, taifa ambalo linaogopeka duniani. Demokrasia yetu sisi ni kumfanya kiongozi aweze kujenga taifa letu. Kwa hiyo kuna hiyo battle sasa hivi wanasema the economics. Namna gani hawa democrats na authoritarian wanakuwa wanapambana. Kwa hiyo vile vile sasa katika nchi ambazo zinazoendelea, na wewe inakuonyesha hata katika ukanda wa Sahel nayo demokrasia ya kimagharibi imeanguka. Ukitazama watu tena waamini na demokrasia ya kimagharibi. Kuna namna mpya demokrasia ya dunia imekuwa ikipitia. Sasa okay, nani ambaye anaweza akashinda? Kwa sababu kuna ushindani wa siasa kimataifa, sio tu mnashindana kuna uchumi, lakini namna gani itikadi zenu za mataifa zinaweza kuinfluence mataifa mengine. Kwa sababu unaweza ukawa unawapa watu pesa, unawapa watu misaada, unajenga ushawishi kwao. Lakini je, hayo mataifa mengine yanaamini kuna siasa zako, kuna sera zako, ili mwisho wa siku sasa ile mikakati ambayo mnaipanga au falsafa ziweze kuendana na maazimio yenu au matarajio yenu. Kwa sasa the economics wao wameitengeneza dunia katika hizo nyanja mbili kubwa, authoritarian na democracy. Lakini hawa ambao authoritarian kwa kweli sasa hivi kwanza ni populist, wanapendwa.
Democracy.
Ukitazama nani ambaye ampendi Putin sasa hivi? Nani ambaye ampendi Xi Jinping? Nani ambaye ampendi Kim Jong? Hata ukiangalia kwenye mitandao kwamba watu wametransform mataifa yao na wanaambia kwamba demokrasia lazima iweze kuakisi tamaduni, historia, mazingira yetu, watu wetu. Hamuwezi kutupangia nini cha kufanya.
Arnold Shirima anasema leo anasema anatufuatilia leo ni hitimisho. Sawa, asante. Reward Mangowi anasema nipo live kutoka Arusha, pamoja sana. Msomali kutokea kwenye ukurasa wetu wa YouTube naye pia anasema kweli kaka, tutegemee ziara ya mkutano wa Trump na rais wa China unaweza kumaliza huu mzozo wa kibiashara.
Kifalsafa Trump ni mfanyabiashara na wafanyabiashara wao wanapenda wao kushinda zaidi. Utakuwa ni mkutano tough sana kwa sababu kwa vyovyote vile dunia sasa hivi haiwezi kuishi bila utegemezi wa China kwa vyovyote. Na dunia kwa kweli ukiangalia uchumi wa Ulaya, uchumi wa Marekani wenyewe, kwa kiasi kikubwa dunia imekuwa ikitegemea ushawishi wa viwanda vya China katika dunia. Kwa sasa kumekuwa kuna hivyo vikao vya wafanyabiashara na expertise kati ya wataalamu wa Marekani na wa China kuweza kumaliza tension ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli ushindani wa China na Trump upo wazi zaidi, kwa sababu Trump kwa sera zake wanaamini lazima Marekani iweze kuongoza kwenye kila kitu. Ndio maana anasema make America great again. Sawa, tuifanye Marekani kuweze kuwa kubwa
Kubwa zaidi.
kuwa kubwa zaidi.
Kubwa tena.
Anaamini kuna hiyo American First Agenda. Mabalozi wote wakapewa nini? Wakapewa tamko kwamba sasa hivi ni wakati wa Marekani kwa kwanza. Okay, amejitoa kwenye mkataba wa mazingira, amejitoa kwenye mashirika ya USAID. Kwa vile vile kuna athari vile vile za kimataifa. Amejitoa kwa mfano kuna WHO, zile fedha ambazo wanasema kwa nini sisi tunatoa hela nyingi au sisi tupo wachache. Kwa vile vile sasa hoja kubwa ya kiuchumi wa Marekani wao wana kitu ambacho kinachoitwa wana uwezo wa kununua, purchasing power. Sasa namna gani wa China nao wanaweza kujenga taifa lao kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya wa kununua. Kwa hiyo kwa kweli kitakuwa kikao kikubwa sana kati ya viongozi wawili, na nafikiri kwamba kinaweza kikatoa mustakabali mkubwa huu wa kimataifa.
Itakuwa ni Alhamisi pale Korea Kusini ambapo ndipo watakutana. Kwa hiyo sisi tusubiri tuone nini ambacho kitajiri kwenye mkutano huo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, hii ilikuwa ni Morning Express. Tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kabisa.